Naam, ndugu mtazamaji wa Dotto TV, kama ndo kwanza unafungua chaneli hii hapa, naomba nikujuze tu kwamba hujakosea, kwa sababu mambo mengi mazuri unayapata kupitia chaneli hii na TV yetu hii ya online. Endelea kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Leo tupo nyumbani kwa Dotto, atatuelezea mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui, na kipindi chetu kizuri kabisa kinaitwa ama yale usiyoyajua duniani. Kwa hiyo yale usiyoyajua, endelea kubaki hapo, endelea kusubscribe, lakini pia usisahau kuweza kushare. Vipo vitu vingi sana na kusisitiza kwamba hutojutia muda wako, utakwenda kuvifahamu. Elimu ni pana, elimu ni ndefu kama bahari. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo hutojutia muda wako kuweza kutazama chaneli hii, na siku zote na kusisitiza tu kwamba endelea kutazama Dotto TV kwa sababu vipindi bora vilivyopikwa na kuandaliwa kwa ubora wa hali ya juu ambavyo vinatija katika maisha ya mwanadamu, hapa ndio mahala pake. Nisiseme maneno mengi sana, wiki hii tumekuandalia vitu vizuri sana. Tunakwenda kujua aina za roho ambazo zinasababisha watu kuwa maskini na kufeli kutimiza malengo yao katika maisha. Kukuendeshea kipindi hiki naitwa Shebi Zedoni. Usisahau kusubscribe kama nilivyokueleza hapo mwanzo. Karibu sana.
Ndugu wapendwa, nimefika mbele yenu kwa ajili ya kuongea maswali mawili matatu kuhusu hizi roho. Leo tunaenda kuongelea roho za umasikini. Roho za umasikini ni shida kwa watu, pia zinazuru watu wengi na kusababisha watu wengi mpaka wachukue hatua nyingine kwa hizi roho za umasikini. Nitaenda kuzungumza roho za umasikini, ziko aina nne. Katika aina nne za umasikini kuna tabia nne. Roho za umasikini ziko aina nne na tabia ziko tofauti tofauti. Nitaenda kufafanua roho za umasikini maradhi. Kuna roho umasikini maradhi, kuna roho umasikini fikira, kuna roho umasikini uvivu. Pia kuna roho umasikini kujisaliti wewe mwenyewe. Hizi roho za umasikini aina nne na matumizi tofauti tofauti zinasumbua sana watu kwenye maisha, kwa sababu unaweza ukafikiria kwamba ni namna gani maisha yangu siyaweki sawa, kwa sababu tu ya kwamba hujagundua hadui ulionaye ni hadui wa aina gani. Hadui kama hawa roho wa umasikini wanaweza wakatumia mbinu nyingi kwa namna ya kumteka binadamu ili kwamba wawe wanamtumikisha yeye pasipo kujua. Cha kwanza, wanaweza wakakutumikisha kwenye matumizi yako yakawa tofauti na matarajio yako unayoyatarajia kuyafanya kwenye maisha yako. Pili, wanaweza wakakutumikisha kwa namna ya maradhi fulani. Kama nilivyotambulisha, kuna umasikini maradhi, kuna umasikini kujisaliti wewe mwenyewe, kuna umasikini wa kuzuru fikira na kuna umasikini wa uvivu. Lakini ndugu mpendwa, nitaanza kutafasiri kila aina ya umasikini na matumizi yake ili upate kujua kwamba umasikini huu unapokuwa unamtumikisha binadamu. Kati ya roho hizi, kama tunavyozungumzia, roho hizi zina tabia nyingi sana. Nitaanza na roho maradhi. Roho wa umasikini maradhi, tabia yake ni hii. Roho huyu unapokuwa unafanya kazi, unaenda kibaruani, unaenda ofisini, unaenda sehemu yoyote unayoenda kufanya kazi. Ukifika kule unafanya kazi vizuri, unakuja na hela yako, unatunza sehemu fulani. Huyu roho unapokuwa unafanya kazi, unatunza hela yako, tayari naye yuko kwenye mzunguko wa kuanza namna ya kukutafutia namna ya kuichukua hela yako. Tunaita huu ni umasikini roho maradhi. Anaanza kukutengenezea labda kwenye watoto wako, familia, ndugu, anaanza kukutengenezea utaratibu wa namna ya kuichukua hela yako. Anaichukua kwa staili hii.
Unapokuwa umekusanya hela yako ifikie malengo ya kwamba nitafikisha kiasi fulani, halafu baadaye nikafanye kitu fulani, huyu roho anakutengenezea maradhi kwenye familia yako, ili kwamba tu aichukue hela yako kwa namna ya maradhi. Na maradhi haya yanakuwa yanakuja kwa location. Inapoisha hela yako tayari moja kwa moja na huyu roho anakuondoka. Lakini unapokusanya tena, roho huyu anakuja tena kwa njia hiyo hiyo ya maradhi, anaichukua hela yako. Ndio huyu anaitwa umasikini, inaitwa roho ya umasikini maradhi. Roho nyingine ya kufunga fikira, umasikini fikira, tunaita umasikini fikira. Maana yake ni umasikini unatengenezwa katika fikira zako wewe mwenyewe, namna ya matumizi unayoyafanya kwenye kazi zako. Huyu roho fikira, umasikini fikira, unakuja na habari hii. Unapofanya kazi, unapambana huku na kule, huku na kule, unafanya kazi, unafikisha kiwango cha kwamba mimi hela hii nitaipeleka sehemu fulani, nitaipeleka sehemu fulani. Huyu roho fikira, unapoikamilisha hiyo hela, anakuja na formula, anaifunga akili yako kwa namna ya kwamba anaanza kukutumikisha kwa matumizi ovyo. Unaweza ukaitumia ovyo hela yako, au unaweza ukafungwa usifikirie ile siku ya namna ya kupangilia mipango ya kufanya, kwa namna ya kwamba nilikuwa nimepanga nikafanya kitu fulani, halafu baadaye ile siku atakapokuwa amekuvamia tayari anakufunga akili, unakuwa tayari huna nyenzo ya namna ya kuitumia vizuri hela yako. Anaitumia kwa maamuzi yake, anakuchanganya namna ya fikira zako. Ndio huyu roho wa fikira. Umasikini fikira unakuachia kila kitu, unakuachia akili zako zote, unakuachia na nguvu zako zote, lakini tu unakusimamia kwa namna ya kukuvuruga, kwa namna ya matumizi ya kuitumia hiyo hela uliyoitafuta kwenye mipango yako. Kwa sababu kila unapomuona anafanya maendeleo, binadamu anayefanya maendeleo, unamkuta mtu anapambana kazi zake zote, anapambana kwa ajili ya kupangilia mipango ya kwake au mipango yake mwenyewe. Lazima awe na mipango ya namna, nikiipata pesa hii nitaipeleka sehemu fulani, nikiipata pesa hii nitaifanyia kitu fulani. Lakini kwa sababu ya huyu roho anakuwa na kutime kwa namna ya kukuvuruga ile mipango yako mwishoni. Unapofikia malengo ya kwamba tayari nimekamilisha hii pesa niliyokuwa nimeipangilia nikafanya kitu fulani, tayari siku hiyo hiyo ndio roho huyu anakuzuru kwa namna ya fikira. Anaanza kukutawanya matumizi yako, anaanza kuvuruga ile mipango ili kila kitu ambacho ulikuwa umekipanga kisiende kama ulivyopanga. Tayari uvuruganiko tayari unatokea hapo wa namna ya matumizi ya kuitumia vibaya hela yako. Huyu ndio roho anafanya matumizi ya namna hiyo. Wakati mwingine anaweza akatumia njia hii unapokuwa unapangilia, kwa sababu kawaida ya binadamu unapokuwa unafanya kazi una malengo. Kama una malengo ya kwamba nikitoa hii hela nikaifanyie kitu fulani, lazima utaenda kufanya hivyo. Lakini huyu kwa sababu ni adui wa maisha, anajipanga kwa namna ya kukupotosha kile ulichokipanga. Huyu ni roho umasikini fikira, yaani anazuru fikira yako, unakuwa unafanya kazi lakini hakuna matunda kwenye kazi zako hizo. Unamfanyia yeye, yeye anatengeneza mazingira ya kuchukua hela yako na maumivu baki nayo kama inavyowezekana. Roho huyu fikira alishawakandamiza watu wengi wengi sana. Kwa hiyo nitaenda kuzungumzia namna ya pini ya kujiondoa kwa huyu roho mchafu, roho umasikini fikira, tunaita tu roho mchafu. Kwa hiyo huyu roho mchafu, roho umasikini fikira, na huyu roho kama nilivyozungumza mara ya kwanza, roho umasikini malazi, na yeye nitaenda kutoa pini yake ili kila mmoja anayenisikiliza na kuniona apate namna ya kujinasua na hili janga la umasikini.
Janga la umasikini ni janga la dunia, ni janga la kila mmoja kujitetea kwa namna yake, lakini mimi nimejitoa kwa sababu ili nipate kutoa pini za hawa roho wa umasikini. Roho wa umasikini wako nne kama nilivyotangulia kusema, lakini kila roho nitaenda kutoa pini yake ili kila mmoja ajiokoe na hawa roho wa umasikini. Roho wa kujisaliti mwenyewe. Roho wa kujisaliti mwenyewe anakutengenezea mazingira. Tunaenda sasa namba 3, roho wa kujisaliti mwenyewe. Roho huyu ana matumizi haya. Unapokuwa unafanya kazi, lazima utakuwa na mipango yako ya kusema kwamba nikipata kazi au nikipokea mshahara au nikipata mshahara, nikipata kazi, lazima nitaenda kununua viatu. Naweka mfano, nitaenda kununua viatu au nitaenda kununua nguo au nitaenda kununua kitu fulani. Unaona, unapangilia wakati bado hujapata pesa. Na unapokuwa unaipata kazi au una kazi unafanya sehemu fulani, unaona kwamba maisha yangu sasa hivi nikipata pesa nitaenda kufanya kitu hiki. Huyu roho wa kujisaliti, kusaliti maamuzi, kazi yake ni hii. Nisikilize vizuri unayenitazama, ili ugundue ni namna gani ya kujinasua, kwa sababu nimekuja kwa ajili yako, kwa ajili ya kukuelekeza namna ya kujiokoa na hawa roho wa umasikini. Ni janga kubwa sana. Huyu roho anatengeneza mazingira, kwa sababu unapokuwa unafikiria kwamba nikipata hela nikafanya kitu fulani, naye anasikiliza namna ya mipango yako. Siku hiyo unaipata hela, umepokea mshahara, umetoka kazini, umepewa hela yako, ulikuwa umepanga muda mrefu kwamba nikiipata hela nitaenda kununua viatu. Ndio mfano huo niliotoa. Siku hiyo hiyo anakuletea mipango vamizi. Ukiipata tu hela anakuletea mipango vamizi. Tunaita mipango vamizi ni ile uliyokuwa hujapanga nayo ahadi ya kwamba unaenda kununua kitu fulani. Inakuja mipango vamizi inakuvamia. Inapokuja kukuvamia hii mipango vamizi, unaenda kununua kitu ambacho ulikuwa hujakipangilia. Ndio tunaita mipango vamizi. Ikiwa tayari ulikuwa umepanga na mipango mingine kwamba nitaenda kununua viatu, alafu ikaja mipango vamizi ikakuvamia, ukaenda kununua kitu kingine, tayari huo ni umasikini. Tayari huo ni umasikini tayari. Tunaita umasikini kujisaliti maamuzi yako. Utakapoenda kwenye mipango hii mingine, ukaenda kununua vitu vingine ambavyo ulikuwa hujapangilia muda mrefu, tayari ni maamuzi, ni unajisaliti wewe mwenyewe. Tunaita maamuzi yasiyokuwa na mwelekeo. Ni umasikini huo. Utakao kuwa tayari umenunua tayari kitu kingine, ile mipango uliyopanga nayo muda mrefu, ukapeana nayo ahadi ya kwamba nikipata pesa nitaenda kununua kitu fulani. Utakapoenda kununua kitu kingine, halafu kaachana na ile mipango uliyoipanga muda mrefu, ikaja mipango vamizi, ukafuata ile mipango vamizi iliyokuja muda mfupi, unaona ulikuwa hujapanga nayo ahadi yenyewe. Tayari tunaita huo ni umasikini, kujisaliti maamuzi yako. Na huu umasikini ni mbaya sana, kwa sababu unakutengenezea mazingira ya maumivu ndani ya moyo wako. Utakapoenda kununua kitu kingine na hii mipango ulishaipa ahadi muda mrefu, siku itakaporudi ile mipango uliyopanga nayo muda mrefu ikaanza kukudai ahadi ulizopanga, kwamba huyu alitupangia mipango ya kwamba anaenda kununua viatu, halafu tayari ukawa tayari umepokea mipango vamizi, ndiyo ile ile umeifuata, inakuwa tayari unaanza kujiuliza, hela hii nimeipeleka sehemu gani? Kwa sababu nilikuwa na hela, mbona hii hela nimeitumia matumizi sio? Kwa sababu utajiuliza hayo maneno, kwa sababu ile mipango uliyokuwa umeipanga nayo, uliokuwa umeipanga muda mrefu, umeshaiacha tayari, umeshaitelekeza tayari. Siku hiyo utakuwa na majuto ya kujiuliza, hela hii nimeifanyia kitu gani? Mbona sijaona nilichokifanya? Kwa sababu tayari umeshasaliti mipango, ndio maana unajiuliza hivyo. Unaona, hiyo ndio umasikini wa kujisaliti mwenyewe. Na umasikini huu uwaga ni mbaya sana. Unayenitazama, ninakupa pole sana. Kama una hii tabia, basi nitaenda kukufundisha pini ya huyu roho Wa umasikini wa kujisaliti wewe mwenyewe, ili upate kuwa na nafasi ya kuwa na maamuzi sahihi, kwa sababu kila mmoja anayefanya maendeleo, ukiona nyumba imejengwa, ilijengwa kwanza kichwani, halafu ndiyo ikahamishiwa kwenye uhalisia. Ukiona mawe yamerundikwa pale, au mtu anafanya kazi fulani au anaenda kununua gari, alishainunua kwanza kichwani, halafu ndio akaenda kwenye uhalisia. Kama hii mipango yako haitakuwa na maamuzi sahihi, tayari wewe uko chini ya ulinzi ya hawa roho wa kujisaliti wewe mwenyewe. Maisha yana formula nyingi sana, lakini katika umasikini huu una formula nyingi nyingi nyingi. Ndio maana unaweza ukawa una kazi yako lakini bado ukawa masikini. Unaweza ukawa una shughuli zako nzuri na pesa unapata, ila bado ukawa ni masikini, kwa sababu tu ya kuwa unavamiwa na hizi roho zinakutumikisha pasipo kujua wewe mwenyewe. Lakini kama nilivyokuambia, niko tayari kukuambia kila kitu ili upate kujiokoa na kukaa katika hali nzuri. Umasikini ni mbaya sana. Na mimi ninayezungumza hapa nilikuwa masikini sana. Tena nilikuwa masikini too much. Masikini mkubwa. Lakini nilipata elimu namna ya kujiokoa, nikatambua kuna adui yupo kwenye maisha ya kila mmoja. Na adui huyu anatafuna kwa kigezo cha kama kweli. Yaani anakuingia, anatafuna hela yako nusu kweli, nusu uongo. Lakini anakuja anajitambulisha kama yeye ni mwema. Kumbe ndani yake kuna taratibu zake, virus tunasema kwa lugha ya kisasa. Huyu bado tuko pale kwenye huyu roho wa kujisaliti, maana huyu ndio mkuu wa umasikini. Lazima hapo nikupe mwanga mzuri. Roho huyu wa kujisaliti mwenyewe ndio aliyeshika sehemu kubwa ya kuwakandamiza watu. Na namna yake, kuna wengine wanashindwa namna ya kwamba wafanyeje, kwa sababu unapata pesa yako, unapata kila kitu, lakini kwenye maamuzi ndio inakuja kuwa sio kabisa. Unafanya maamuzi sio ya kwako, unafuata mipango vamizi, unafuata mambo yasiyoeleweka. Lakini sio kwamba hupati pesa, unapata pesa na kila mmoja anapata pesa, lakini kiwango kinaachana. Leo nitaenda kumfafanua huyu. Huyu roho wa kujisaliti mwenyewe ni roho ambaye amewafanya watu wafike sehemu wajiulize maswali mengi sana, na alishaangamiza watu wengi kwa namna ya mioyo yao. Kuangamia sio mwili tu, unaweza ukaangamia katika moyo, unakata tamaa ya maisha, wakati mwingine unachukua maamuzi sio sahihi, unafanya mambo ya ajabu. Unaona, hilo nalo tayari ni kuangamia, kwa sababu ndani ya mwili wa mwanadamu kuna vitu vitatu vya muhimu. Kwanza, fikira ikae vizuri, maamuzi yawe sahihi, mipango yake iwe maalum, ndiyo kanuni ya mwanadamu. Lakini anapokuwa tayari amevamiwa kwenye sehemu hizo, tayari huyu binadamu anakuwa tu hajitambui. Anatembea, anafanya kazi zake vizuri, ila hajitambui kwa namna ya maendeleo. Ndio maana unakuta maendeleo yanafanywa na watu wenye maamuzi sahihi, wasiokuwa na virus, wenye maamuzi sahihi ndio wanafanya maendeleo. Kwa sababu anapokuwa anapanga kwamba nitaenda kununua mimi nguo, hata kama ije basikeli, hata kama ije nini, yeye mipango yake aliyoipanga lazima aifuate hiyo hiyo. Ndio hayo wanafanya watu wenye maamuzi sahihi. Na maendeleo yanakuja kwa mtu aliyejitoa kwa namna ya kufikiri na ufahamu wake uwe juu, ndio anapata maendeleo. Huyu roho yeye kazi yake ni kukuachia kila kitu, hesabu anakuachia, nguvu anakuachia, lakini anazuru tu maamuzi yako. Anazuru maamuzi. Anapokuwa anayazuru maamuzi, tayari anaelekeza sehemu ambapo wewe hutarajii, lakini unaenda kwa sababu ya kuamua wewe mwenyewe. Yaani anakutengeneza wewe ndio unakuwa unaamua, halafu baadaye unakuja kushindwa kuelewa. Unaona? Kwa sababu unapokuwa unaitumia hela ambapo ulikuwa hupangilii, lazima ukiitumia ikaisha, ile mipango uliyokuwa umepanga Ikija kukudai tayari unaanza kujiuliza hizi hela ziliishaje, wakati ni wewe ulizitumia hizi hela. Unaona, huyu ndio roho wa kujisaliti mwenyewe. Tunaenda tena namba 4, roho wa uvivu. Uvivu uko aina mbili, na huyu roho anazuru aina zote hizo mbili. Kuna uvivu wa nguvu, kuna uvivu wa moyo. Uvivu wa moyo, huyu roho anakuja kuzuru uvivu wa nguvu, uvivu wa moyo. Unakuwa mvivu wa kufanya kazi. Na tabia ya huyu roho anakuelekeza matumizi ambayo wewe, ili wewe ubakize tu kitu cha kufanya, utafute tu hela ya kula. Ukiipata ya kula, basi unalala siku tatu. Ukikaribia kuimaliza hiyo hela, tayari anakuachia tena, unakuwa na ufahamu na moyo wako unakuwa na bidii na nguvu zinapatikana, unaenda tena kufanya kazi. Huyu roho naye matumizi yake ni hayo. Ukienda kufanya kazi, ukipata elfu ngapi, ukipata 10,000, 30,000, elfu ngapi, unakuja kuitumia hiyo 30 mpaka itakapokaribia kuisha, ndio unapata tena mwamko wa kwenda kufanya kazi. Huyu ni roho wa uvivu wa moyo pamoja na uvivu wa nguvu. Wewe ukipata 20,000 kazi yako imeisha, unakuja kulala mpaka uitafune 20 ishe, halafu ndio unapata nguvu, anakuachia, unaenda tena. Nao ni umasikini huo wa uvivu wa moyo pamoja na uvivu wa nguvu. Ni roho wabaya sana hao. Hawa roho nitaenda kuwatafasiri vizuri namna ya pini zao. Ninaenda sasa kwenye mada ya pini za hawa roho. Roho hawa wana utaratibu huu. Kila roho ana tabia 1000, ana matumizi 200. Kila roho. Na wana umoja kwa namna ya kutengeneza mazingira ya kuwateka wanadamu. Wana umoja. Na umoja wao unapokoswa huyu roho, lazima huyu naye. Unapokoswa hii tabia, lazima hii unayo. Roho huyu wanatengeneza mazingira hayo. Unaweza ukamuona mtu anapata pesa nyingi sana, lakini hazifanyi kazi. Hazifanyi kazi. Unamuona mtu anakoswa hela, lakini yupo tu. Lakini hawa roho wanagawanyika mara nne. Nisikilize vizuri unayenitazama ili upate kujua. Kuna watu wengi walishasumbuliwa sana na hizi roho. Wameshafikia wengine kupata mapresha manini kwa ajili ya maisha. Lakini leo ninaenda kuzitoa pini za hawa roho. Natoa pini leo za hawa roho ili kila mmoja awe na maisha mazuri, kwa sababu hata mimi mnayeniona nilikuwa masikini sana kama nilivyosema, lakini nikaja kupata ufahamu wa hali ya juu. Unafungua biashara, unaanzisha biashara, unajikuta umefanya biashara siku mbili tatu, wateja wanakata. Huyu roho wa kurudisha nyuma maendeleo anatoka tu kwenye hizi roho nne. Alishatesa watu wengi, kuna wengine walishakimbia miji yao, kuna wengine walishapata tu maradhi kama ninavyosema ya moyo, kukoswa namna ya kufanya, kwa sababu wewe umetoka sehemu unaenda kuchukua kitu fulani kwa namna ya malengo ya mafanikio ya maisha yako, lakini unaenda kuchukua kile kitu labda ni kinakuwa na utaratibu wa riba kwamba utakuwa unarejesha kwa mwezi au kwa wateja wanakata, au inaingia sintofahamu kwa namna ya matumizi ya pesa. Huyu roho kwa sababu ya kwamba kazi yake tu anaifanya ya kurudisha nyuma maendeleo, kashafika kwenye biashara yako, kafunga wateja wanakuwa hawaji kabisa, au biashara tu inakuwa sio nzuri. Huyu roho wa kurudisha nyuma maendeleo ndio anafanya kazi hiyo. Anakuachia, unakuwa na maamuzi baadaye. Anakuachia kwanza, unakuwa na maamuzi, halafu baadaye anakuja kufunga namna ya biashara zako. Hakufungi namna ya kufikiria pesa au mahesabu au nini. Yeye anafunga tu namna ya biashara zako, anafunga kabisa. Unakuwa tayari huna wateja wakati ulishamaliza na kuchukua kwenye vikundi, kwenye nini, halafu unajikuta tayari hupati faida kwenye biashara yako au wateja. Maana ukiwa na wateja ndio faida yenyewe. Lakini yeye kwa sababu kazi yake ni kurudisha nyuma maendeleo, anakurudisha nyuma kwa kufunga wateja, ili biashara yako uliyoianzisha usiwe na wateja kabisa.
Kwa sababu ya kuwa ulikuwa tayari umechukua hata hela yako mwenyewe ili uanzishe tu hela yako, umepambana wapi na wapi ili ukapata hela ya mtaji, halafu tena unaanzisha biashara inajifunga tayari. Ni matatizo, ni matatizo makubwa sana, kwa sababu matarajio yako tayari yamekwama, kwa sababu ulikuwa umepangilia upate na wewe manufaa ya kuihudumia familia au kujihudumia wewe mwenyewe, halafu tayari kimekuja kitu kama hicho kinazuru kwenye biashara yako, au ulikuwa umechukua pesa sehemu fulani kwa jamaa yako au kwenye kikundi benki, halafu unajishutukia tayari biashara yako imefungwa. Hawa ni roho wabaya sana sana sana, wabaya sana. Na hawa roho walishafanya watu wapate shida, kwa sababu kama wewe umechukua sehemu fulani halafu malengo yako yakaenda sivyo, lazima utakuwa na maumivu makali kwenye moyo wako. Maumivu lazima yawepo. Hizi ni roho za umasikini. Huyu ni roho tunayemzungumzia, ametoka kwenye hizi roho nne wa kurudisha nyuma maendeleo. Hizi ndio tabia tunazizungumza. Kuna huyu roho tena wa kufunga usiondoke hapo ulipo. Huyu ni wa kurudisha nyuma maendeleo. Yaani nazungumzia, nirudi tena nyuma kidogo ili uelewe kabisa unayenitazama. Huyu tunayemzungumzia ni wa kukurudisha. Umeanza biashara mwezi mmoja, miezi mitatu, wiki mbili, wiki tatu, wiki nne au mwaka, tayari biashara inaharibika. Huyu ndiyo roho wa kurudisha nyuma maendeleo. Tunaenda kuzungumzia tena mwingine, huyu ni roho wa kukufanya usitoke hapo ulipo. Anakuwekea guarantee ya pesa. Yaani anakuwekea guarantee ya pesa kwamba huyu atakuwa anapata 50,000, 100,000, 20,000. Hatoki hapo. Anakuwekea hiyo guarantee ya kwamba wewe ni wa kupata 20,000. Na hii 20,000 alishaigawa kwenye matumizi yako ulionayo, ili kwamba huyu akiigawanya 20,000 au laki hii akiigawanya, tayari atakuwa amebaki kama alivyo. Sasa huyu roho anakuwa anakutumikisha kwa namna ya kukuwekea mahesabu kwenye matumizi ya kwako, kwamba huyu akigawanya hizo 20,000 atabaki na 2,000. Ina maana atabaki hapo alipo, mtaji hatapata, kila kitu hatafanya, ila atakuwa anapata tu hii ya kukizi mahitaji yake ili apate chakula na matumizi mengine. Huyu ni roho wa kukubakiza hapo ulipo ili usitoke hapo ulipo. Huyu naye ni roho mbaya sana, alishasumbua watu wengi wengi wengi. Kwa hiyo hawa roho wanakuja kwa mfumo wa namna hiyo, wanakuja kwa mfumo wa namna hiyo, kwa namna ya kuwasumbua watu ili wasitoke kwenye maisha yao, ili hata kama akichukua kitu fulani asifaidi. Hawa ni roho wabaya sana. Roho wa umasikini ni janga la kidunia, na linapaswa kabisa kila mmoja wetu tujue namna ya adui tuliye naye. Adui huyu roho wa umasikini ni adui aliyefanya watu wengi wafungwe, aliyefanya watu wengi waumie kimoyo, kimawazo. Unaona, huyu roho ni mbaya sana. Kwa hiyo unayenitazama leo, nimeingia awamu ya kuanza kutoa pini. Ni wapi pini ya roho hawa inatoka? Ni wapi hii pini inaweza ikakutoka? Namna ya kwenda kuitoa hii pini. Nitatoa sehemu tatu za kwenda kuitoa hii pini. Na hii pini mpaka unapokuwa unaenda kule sehemu nitakayo kuonyesha, uende na viambatanisho. Nitakuonyesha viambatanisho hivyo ni nini, nitaenda kukufundisha ili ukaitoe hii pini ukawe huru kama mimi ni tayari niko huru. Maana hata mimi nilikuwa nimekandamizwa, nilikuwa nawatumikia hawa roho, lakini sasa hivi niko huru. Maisha yangu kwa kweli Mungu anajua. Tunaenda kutoa ramani na namna ya kutoa ile pini. Pini maana yake wengine wanatumia neno password nini kila kitu, ila mimi nazungumzia pini kwa Kwa sababu unapokuwa umezurika na huyu roho, uwaga anaweka pini zake ili wewe usimtoe kwa haraka. Anaweka pini zake, anapokuvamia anaanza matumizi yake kwako, lazima aweke pini. Na hizi pini naenda kukwambia ili ukaziondoe tayari, na viambatanisho nitakwambia namna ya kuzitoa hizi pini. Nitaanza na pini ya kwanza. Pini ya kwanza, kwanza uwe na imani ya kweli. Tafuta mchungaji wako wa kweli. Tafuta shehe wako wa kweli. Hizi pini ndio zinaenda kutoka huko huko. Unapokuwa unaenda kwa mchungaji, kwanza wewe uwe na imani ya kweli, uamini kweli. Pili, uambatanishe na utii. Utii. Utii tunaouzungumza ni utii wa kuambatanisha na imani yako, kwamba kitu hiki kinaenda kutoka sasa, kwa sababu hakipo kitu kinachoweza kuizidi imani. Imani ni kila kitu. Imani inaweza kutengeneza mazingira mazuri kwako, na kila kitu ukishika ukiwa umeambatanisha na imani, au kazi yako naifanya umeambatanisha na imani, lazima kazi yako itafanikiwa. Lakini kama utapungukiwa imani, kazi yako itakuwa legelege. Kwa hiyo ambatanisha utii na imani, uende kwa mchungaji wako wa kweli akakuombee kwa namna ya hizi roho za umasikini, nazo zitatoka kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Au uende kwa shehe wako akakusomee dua ukiwa umeambatanisha na utii pamoja na imani, na umasikini wako utaisha. Au uende ushike fimbo ya Musa iliyopasua bahari ya Shamu, na penyewe utauondoa umasikini. Ndugu mpendwa, haya ndiyo maneno nimekuja kuufafanua umasikini, kwa sababu na mimi nilikuwa mhanga wa umasikini. Umasikini ni kitu kibaya sana, kibaya sana, kwa sababu kinatengeneza mazingira ya kudharauliwa. Kudharauliwa, watu wanakutenga wengine, hata kama una maneno mazuri wanakuona kama hufai, kwa sababu ya dunia tulionayo. Umasikini niliokuwa nao mimi, nisemee mimi mwenyewe, nilikuwa sina sauti, nilikuwa kama ni mtu ambaye nilitengwa kabisa. Lakini umasikini huu ulinipeleka mpaka kuwa na mawazo mengi. Lakini katika ya mapito yangu yote hayo nilikuwa namshirikisha Mungu. Ukimshirikisha Mungu kila jambo, Mungu anafanya. Umasikini huu unaweza ukakaa mbali nao kwa sababu ya maarifa, kwa sababu Mungu alisema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ndiyo haya ninayokuelezea, kwamba simama mama, simama baba, kwa namna ya kujiokoa kwenye maisha yako. Huyu roho wa umasikini ukapate kuachana naye. Nimekufundisha namna ya kumtoa huyu roho wa umasikini kupitia wachungaji, mashehe. Unaona, unaweza kabisa ukawa huru kuanzia hata leo. Ukiwa na imani na utii, kila kitu kinawezekana. Mungu yupo kwa ajili yetu, anatusikiliza sisi. Mungu haingilii. Ndio maana unaweza ukaenda kanisani lakini bado ukawa masikini, kwa sababu hujaomba vizuri au hujawa na utii. Hujawa na utii. Unapoingia mbele za Mungu uwe na utii. Uwe na utii na imani ya kweli. Unatafuta imani iliyothabiti kabisa ya kweli, tayari unashinda, unafaulu. Na mimi nilifaulu kwa njia hiyo, kwa sababu katika mapito yangu yote niliyokuwa nayapitia nilikuwa simwachi Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kukuacha. Wanadamu wanaweza wakakaa mbali na wewe, wanadamu wanaweza wakakutenga, lakini Mungu hawezi kukutenga. Mungu utakuwa naye mchana usiku, unaona, Mungu atatembea na wewe. Hii ndiyo siri nawaambia. Kwa hiyo tuwe imara kwa namna ya kujitambua, tujitafakari katika maisha yetu. Unapokuwa unakaa sehemu, jitafakari. Unapokuwa unajitafakari kwamba hapa nilipo ninafaa, hapa nilipo sifai, unaweza ukapata jambo zuri sana kwenye maisha yako. Maisha haya yana formula mbalimbali. Ndio maana na hizi roho za umasikini zilishateka formula hizo.
Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu mnaonitazama, nitazameni sana, kwa sababu ninaomba ombi langu hili hapa, hoja hizi mzishikilie, mshike sana hizi hoja, zitawasaidia. Hakuna njia nyingine.